Taarifa hiyo. Timu ya taifa ya voliboli ya wanawake Malkia Strikers walipokea makaribisho baridi jana usiku waliporejea kutoka kwa mashindano ya Olimpiki. Kikosi hiki kilibanduliwa nje ya michezo hii kwenye awamu ya makundi. Tony Kwalanda alikuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Basi rasmi la timu ya taifa ya Kenya ya michezo ya Olimpiki lilikuwa wapi jana usiku wakati timu ya Malkia Strikers ilipowasili kutoka Paris? Hawa ni baadhi ya wachezaji na makocha wa kikosi hiki wakijitafutia mbinu ya kuelekea nyumbani baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Nilichapisha masaibu haya kwenye mitandao ya kijamii na Wakenya walitoa hisia tofauti kuhusu tukio hili. Kamati teule ya michezo ya Olimpiki ililazimika kueleza mambo yalivyokuwa kwa mabingwa hawa wa bara Afrika. Jana usiku nilifika katika uwanja huu wa ndege saa 4 usiku na basi rasmi la timu ya taifa halikuwepo. Wiki chache kabla ya michezo hii, karamu iliandaliwa kuzindua basi rasmi kwa matumizi ya vikosi vya timu za taifa.
And now there will be no excuse for them say that we don't have enough vehicles.
Msemaji wa serikali alisema kuwa bado wanachunguza tukio hili. Na kama Wakenya wengi wanavyoamini, Malkia Strikers ni mashujaa wa taifa ambao wanastahili kupewa maua yao kwa ujasiri wao. Tony Kwalanda, TV47.